Yeah, what's up guys, naitwa Masoud Snamo. Nipo hapa UoI. Kama karibu katika mwendelezo wa video mbalimbali ambazo zinahusiana na idea, tricks na mawazo mbalimbali ya kibiashara na katika kujenga maisha na nini vitu kama hivyo. So leo nimepata idea moja ya kutembelea hapa Kiota. Kiotahub ni moja kati ya jengo ambalo ni Science Park, liko hapa chuo kikuu cha Iringa, liko hapa. Ili hapo. Ili hapo. So tukaangalie ndani kokoje, kuna nini. Let's go.
Thank you for being a friend. Thank you for being a friend. Thank you for being. Thank you for being a friend. Thank you for being a friend.
Yes guys, nikiwa hapa Kiotahub napanda huku juu, kuna mazingira fulani ambayo unaweza ukagenerate idea kutokana na kazi ambayo unaifanya. Mara nyingi Kiota wamekuwa wakijihusisha na mambo ya kibiashara ambayo yana create image kwa vijana. Wewe kama kijana unaweza ukaestablish biashara kupitia idea. Idea ndo kila kitu, ndio maana nasema I have a million of idea kulingana na kitu ambacho nakifanya. So nimefika hapo, unavyoona chumba hiki mara nyingi wanafanyia mkutano. Wana idea nyingi ambao wamezichapisha ukutani huko. Pazuri of course ni kwa juu kwenye hili jengo. Idea ambazo unaweza ukazifanya wewe mwenyewe kama mtu wa biashara. Pia Kiotahub wanajihusisha na mambo ya social media, wana Twitter, unaweza ukawafuata kwa Facebook, Twitter, Instagram pia wapo. Wakakupa idea ya kibiashara, kila kitu ambacho unaweza ukawa unakifanya wewe mwenyewe kinakujiletea idea kichwani mwako. Mimi nimejifunza vitu vingi kutokana na idea ambazo nimekutana nazo. Nakutana na bro hapa. Bro, hi bro.
Bana, hi, habari.
Fresh, niambie.
Good, mambo yanaenda.
Mambo fresh.
Karibu Kiota.
Asante.
Ya,
Na swali hapa kidogo naweza nikakuuliza bro. Wewe unajihusisha na mambo ya social media, je, jinsi gani unajitangaza kupitia social media? Tumeona hapa Kiotahub wamekuwa wakijihusisha na mambo ya business na kugenerate idea.
ya.
Vitu gani unaweza ukawa unafanya kitu fulani katika maisha yako na kupitia idea unaweza uka create jambo fulani na ikakua ukawa mtu mkubwa. Wanasema usikate tamaa na nini, mwisho wa siku utafika. So wewe una idea gani kuhusiana na hili?
Mimi idea naweza kaa na idea ya kuendeleza, kwa mfano labda unataka kufanya TV production. TV production inahitaji vitu vingi, afu inahitaji kujiuza vile vile. Kwa hiyo ukitaka kuiendeleza kitu kama kile pale, inamaanisha kwamba labda uwe na TV yako ambayo iko online unaendeleza. Kwa mfano unaweza kutolea kwamba TV ya Top Motion ambayo ni kijana ambaye anaiendeleza, umeona? Kwa hiyo ni moja ya idea ambayo inaweza ikakua au ikakusaidia kukua kwa njia hii.
Yes. Bana, nimekutana na moja kati ya memba wa Kiotahub. Labda ajitambulishe alafu atuambie Kiotahub inajihusisha na mambo gani?
Okay, asante. Kwa majina naitwa Augustine Festus, ni Operational Manager Kiotahub. Ya Kiotahub ni kama jina linavyosema Kiota. Ni kiota kama cha ndege. Idea ni kama kiota kile cha ndege ambacho tunakifahamu.
Cha ndege.
Ya sasa kwa nini tumeita Kiotahub? Sisi tumejiposition kwenye kuchange mindset ya vijana. Tunadili na mindset transformation na pia tunafanya masuala ya ideation. Sasa kwenye the whole concept ya Kiotahub tuko kwenye masuala ya ideation na masuala ya kuchange mindset na mindset za vijana na pia kufanya networking. Tunaamini kuna vijana ambao ni graduates na ambao pia hawaja graduate Ambao bado tuko nao vyuoni, kwamba wana idea au wana passion ya kuwa wajasiriamali.
Ndio. Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba mtu anaweza akaja na wazo fulani, alafu wewe nyie kama Kiota mna generate lile wazo, alafu mnamwambia afanye nini, si ndio?
Yeah. Kama Kiota Hub. Sasa sisi hatutaki kuonekana kama tunafahamu kila kitu. Sisi tunafanya facilitation kwamba wewe unakuja na idea yako, tunachokusaidia sisi hatukuguide kwamba pita huku pita huku, tunakaa na wewe.
Okay.
Ndio maana kuna programs ambazo tunaanzisha Kiota Hub kama nani mentorship na internship, kwamba wanakuja vijana kama wenye idea. Tunachokifanya sisi tunafanya zile facilitation kwamba sasa kuanzia mwezi fulani mpaka mwezi fulani tukae tu develop idea yako iwe nzuri. Tuna tools ambazo ni innovation tools, kwa sababu tumeangalia pia vijana wengi wana ideas ambazo zishakuwa developed tayari mtaani ambazo zipo za kawaida. Sasa hii tuifanye hizo za tofauti, ndio maana inaitwa Kiota Innovation Hub. Inatakiwa ndani ile idea yako ambayo unakuja nayo au kile kitu ambacho unataka kukifanya, kwa hiyo kuna masuala ya nini ya innovation, to apply innovation katika vile vitu.
Nimepata idea kwamba unaweza ukawa na idea yako hauna audience, ukaja hapa Kiota wakakusaidia kupata audience.
Kukusaidia kupata. Yeah.
Sure, nashukuru. Cha mwisho labda unaweza ukaambia nini?
Ndio.
Pia kama una chochote cha kusema unaweza ukachangia.
Asante. Yeah, kwa mpaka sasa hivi Kiota Hub inahudumia watu wengi na ina members wengi. Kitu ambacho labda ningesisitiza tu ni kwamba vijana tubadilike mindset, hasa ambao tuko bado vyuoni, kwa sababu ambao washaenda mtaani wanafahamu nini mtaa unasema na nini mtaa ulivyo na mtaa jinsi gani ulivyo. Kwa maana kule kuna shida nyingi kama wanavyodai kwamba hamna ajira na vitu kama hivyo. Sasa sisi mission yetu na vision yetu ni kuona kwamba ile malalamiko ya watu kusema kwamba hatuna ajira, hatuna ajira, badala ya kulalamika watumie kama opportunity kujiajiri. Sasa unajiajiri vipi? Sisi wakiwa bado wako vyuoni tunawaandaa.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ina maana ni kuwakaribisha tu waje Kiota Hub, tupo Iringa University, kuna jengo la Science Park. Ukifika tu utaelekezwa vizuri na utatukuta tuko nafungua Kiota Hub kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kila siku kasoro Jumapili.
Sure. Okay.
Na pia ni mwanafunzi.
Okay, thanks bro, thanks bro.
Asante sana. Poa.
Top Motion wanakuletea huduma zifuatazo: photo shooting za viwango, yaani picha za location, best video production za graduation, birthday, documentaries na music video kwa bei nafuu kabisa. Pia tunapokea oda za photo shooting. Tuko tayari kwa kusafiri popote pale. Tunapatikana ndani ya Chuo Kikuu cha Iringa au unaweza kutupigia simu kwa namba 0673 789483 au 0629 037614 ama unaweza kutembelea katika mitandao ya kijamii wa Instagram na Facebook kwa jina la Masoud Snamo.
Yep, katika kugenerate idea kuna watu nimewasaidia na wamefika mbali, wametengeneza idea yao mpaka ikawafanikisha na wameanza, ilianza kama idea then kuna unasema kwamba pale panapokuwa na tatizo ndo inakuwa opportunity pia. Dada Angel hapa ni miongoni kati ya watu ambao wapo hapa Kiota Hub, na yeye katika ideas ambazo alizokuwa nazo amesema kwamba anaweza, ameniambia kwamba ana idea nyingi, so idea ambayo imemsaidia, je, nimuulize kwamba imekusaidiaje Kiota Hub, imekusaidiaje katika kufikisha malengo yako au katika kufanya mipango yako?
Swali zuri. Kiota imenisaidia, kuna idea ambayo nilikuwa nayo. Mimi nasomea marketing.
Marketing.
Yeah, yes, siko vizuri sana kwenye mambo ya IT. Sasa natengeneza application, or I call it website,
Yes.
ambayo ni it is gonna be a online platform ya kuorganize event, yani ni application ambayo itakusaidia kufanikisha shughuli yako kama sijui una harusi, birthday, vitu kama hivyo.
Yeah.
Na mpaka sasa hivi nilivyofikia hapo, bado haijakamilika, lakini mpaka sasa hivi hapa nilipofikia nafanya kazi na Kiota na ndo ambao wananisaidia kuiweka yani ile wazo langu into a track, yani tuseme tu into a right path.
Bado yes. Labda nikuulize kitu kingine ambacho Kiota Hub imekusaidia wewe kama member, unaweza ukaniambia ni kitu gani?
Okay, kitu kingine ambacho naweza kusema Kiota Hub imesaidia sana sana, kuna kuwaga na Kila Ijumaa kunakuwaga na kama darasa ambalo tunajifunza kuhusu maisha kama kawaida, yaani ulimwengu halisi sisi kama wanachuo, na inakuwaga yani watu wote wale wanakaribishwa, wanachuo, wafanyabiashara.
Yes.
Nakumbuka ya kwanza tulijifunza kuhusu yani wanasema no, kuajiriwa, yani vitu ambavyo vinaweza vikakusaidia wewe uajiriwe.
Kujiajiri au?
Tukajifunza kuhusu kuandika CV, kuandika cover letter, tips za kitu kitakachokufanya kwenye interview ustand out. And then kipindi kingine tukasoma kuhusu grow mindset, tukajifunza jinsi ya kufikiria positive, yani mambo kama hayo kwamba inaku expose kwenye dunia. Mwalimu mmoja alisema inakufungulia dunia kwa unachokitaka, kwa unachokitaka.
Of course, yes.
Yeah.
Cha mwisho labda nimekuwa na idea nyingi and you are thinking positive, of course. Kitu kingine ambacho una cha kusema? Na
Yani kila mtu sasa hivi anawaza jinsi baada ya chuo, yani kwa wanachuo wenzangu tunasema baada ya chuo, watu wengi sana wanafikiria, naweza kusema kwa haraka haraka, labda 80% ya watu wanawaza wataajiriwaje, na kama sio wao wanawaza wataajiriwa na nani, wazazi wao wanataka kwamba waajiriwe.
sure.
Lakini maisha sio kwenda kumfanyia mtu mwingine kazi ya kulipia mwisho wa mwezi tu. Kuna maisha ni zaidi ya hapo.
Sure.
Na mara nyingi sana ni tunafikiriaga tu yani kwamba nikaajiriwe sehemu nzuri, nilipwe mshahara mzuri and then ndo maisha yangu yameisha. Hiyo sio dream.
Yes, you have to think big.
Dream is not exactly. Dream sio kusema kwamba eti kesho yani mimi nasoma ili niwe successful.
Yes.
Hiyo sio dream.
Yes. Dream ni pale unapokuwa mwenyewe unafanya mambo yako vitu.
Exactly. Yani inabidi useme a specific thing kwamba kwenye future yangu mimi ninataka kuwa mwandishi wa habari.
You have to, yes.
Nitafanya hivi na hivi na hivi na hivi niwe mwandishi wa habari. Hizo kwamba nataka niwe na mafanikio, hizo ni ndoto za mchana, sijui niziseme.
Kwa hiyo ni functionless. Kwa hiyo you have to work on your idea, ufanye kazi katika idea zako then uimplement katika maisha yako na nini.
Exactly.
Guys, kama unasikia, unaona, you can, unaweza ukachangia chochote. Kama una idea pia unaweza ukaonana na dada Angel akakupa idea business ukafanikiwa. Yeye yeah, amefanikiwa sana Kiota, imemsaidia sana kufanikiwa. Hata mimi pia amenipa idea za kustruggle na kuendelea kutengeneza vlog kama hivi sasa hivi.
Yeah.
Thanks.
Hongera.
Oh, thanks so much.
Karibu Kiota.
Nimefurahi. Nitakuja. Ndio maana nimekuja, nitaendelea kuja tena na tena tena tena. Asante. Cha mwisho.
Cha mwisho ninachosema ni kwamba jiamini. Bill Gates ni tajiri wa dunia.
Yeah, I appreciate.
Tunajua waliotengeneza Facebook ni vijana wenzetu, wameanzia domni kwao.
Yes, I appreciate that.
So don't say kwamba eti kwamba hichi ni kidogo. Usimwache mtu akuambie kwamba huwezi. Do it. Ukishindwa ndo utajua, na ukishindwa ndo mwanzo wa kuweza. Ukishindwa keep on going mpaka ambako yani do it mpaka kwenye point ambayo kila mtu ataquit, lakini wewe usiache, endelea kufanya. That's where the success inakuja.
Yes. Na things nasema stay focused kwa kile ambacho unakifanya, utafanikiwa.
Yeah.
Nimefurahi idea zako.
Fake it until you make it.
Pia unaweza ukachangia ukasema chochote, kama una idea yoyote uka comment pale chini. Pia kama ndo mara yako ya kwanza kuangalia video hii, basi subscribe hapo chini ili kunipa shout out mimi mwenyewe na kugenerate idea zaidi, tuendelee kugenerate idea, idea, idea na idea na vitu vingi zaidi.
Nahitaji tatu waiba, mbili timamu na moja fyatu faida, kuishi ndani ya dunia tatu kwa mida na nyakati tofauti pia na watu tauliza dunia zipi unazosema, huku watu wanachowaza ni kutoka njia iko moyoni acha wida.
So.